TV Online.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Kama ilivyo kawaida, mara nyingi tunakuletea vipindi mbalimbali, na leo hii tunakuletea mimea ambayo wazee wetu waliitumia. Wazee wetu waliishi kwa muda mrefu kwa sababu walikuwa wana kawaida ama desturi ya kutumia mimea tiba, mimea lishe kwa lugha nyingine. Mimea hii ya asili ni mimea ambayo imeweza kuwasaidia sana, na bahati nzuri mpaka leo hii bado tunaendelea kudumisha tamaduni hizo, kwa sababu ndio maana hata serikali imeweza kuweka kitengo maalum cha tiba, tiba ya mimea ama tiba lishe ama tiba asili, kwa sababu tu kwamba bado wanafahamu kwamba kila kabila lina desturi yake ya kuweza kujitibu. Kila mkoa, kila wilaya, kila aina ya Mtanzania ana namna ya kuweza kutibu taratibu zake ama kutibu changamoto zake kupitia mimea yetu ya asili. Na kutokana na hilo ndio maana hata vitabu vitakatifu vimeweza kuzungumza sana kuhusu mimea yetu, mimea tiba. Na mimi wacha nizungumzie hii mimea kwenye upande zima kuweza kuondoa changamoto kwenye mwili wa mwanadamu. Kuna mmea ambao unaitwa, tuseme kuna miti iko mingi, miti iko mingi sana, na bahati nzuri kwamba taratibu za kitiba zimeanza miaka mingi iliyopita, na bahati nzuri kwamba hizi dawa za kemikali imeanza karne ya 16, yani huku juzi tu, lakini hii mimea ilikuwepo tangu zamani, na bahati nzuri kwamba hii mimea ipo, na bahati nzuri ilishawahi kufanyiwa tafiti miaka iliyopita. Na leo hii nataka kuzungumzia mti unaoitwa mkuyu. Wale ambao wanaishi pembezoni mwa mji kidogo wanaofahamu sifa kubwa ya mmea huo ama mti huu unaitwa mkuyu. Na bahati nzuri kisayansi pia umeangaliwa sana. Kisayansi umeita mulba tree ama mulba plant. Ni mimea ambayo wanasayansi wamegundua kwamba una kemikali nyingi ambayo ndani yake ina nafasi kubwa kuweza kutokomeza shida mbalimbali za mwanadamu. Na mimi nimeona hapana, kwa sababu wazee wetu walituelekeza namna ya kuweza kutumia huu mmea wa mkuyu dhidi ya magonjwa mbalimbali. Na bahati nzuri kuna watu wanasumbuliwa na changamoto, si lazima ifahamike kisayansi. Kuna changamoto mbalimbali ambazo zinawasumbua wanadamu. Bahati nzuri na sisi ambao tumerithishwa kutumia hii mimea tumetambulishwa namna ya kuweza kubaini tatizo hilo. Kwa mfano, wale wengi ambao wenye herufi zinazoanza na A, wale wengi wenye herufi zinazoanza na A na wale ambao wenye herufi zinazoanza na M, tunachukua A na M. Hawa wenye herufi kuanzia na A wana shida sana na wanasemaje, wanasumbuliwa sana na shida ya viungo. Yaani tunazungumzia maumivu ya miguu, maumivu ya kiuno, maumivu ya kichwa, maumivu ya mgongo, maumivu ya mwili kwa ujumla. Hawa wenye herufi ya A, hizo ndio shida zao, ndio shida ambazo zinawasumbua sana. Kutokana na hilo tumeona kwamba kumbe mkuyu unachukua nafasi hiyo kwenda kuondoa shida hizi ambazo hawa wenye herufi ya A huwa wanasumbuliwa na shida hii ya viungo. Lakini vile vile wenye herufi ya M, wenye herufi ya M kinamba ni namba 2, wenye herufi ya A kinamba ni namba 1. Kwa hiyo tukichukua wenye herufi ya A, wenye herufi ya A ambaye ni namba 1, maana yake mkuyu ni mti ambao ni namba 1 duniani, ambao wenye asili kubwa, ama wenye asili queen kubwa, ambayo yenye nafasi kubwa kuweza kupambana na shida mbalimbali. Lakini pia ni namba 1 wenye asili ya kuvuta oxygen na kutema carbon. Lakini pia muda mwingine unabadilika, unavuta carbon na unatema oxygen. Yaani kuna muda mwingine mmea unakuwa na kemikali nyingi, kuna muda mmea unakuwa hauna kemikali nyingi. Kutokana na hilo basi, hawa wenye herufi ya A wana asilimia kubwa sana kuweza kuondoa changamoto zinazosumbua mwili yao. Tumezungumzia wenye herufi ya A. Na hao wenye herufi ya M kama ni wanawake wana asili kubwa. Yaani kama ni wanawake mara nyingi matatizo yao wanasumbuliwa sana na tatizo la hedhi, matatizo ya period, yani period yao kutokwenda vizuri. Lakini vile vile wana shida sana na upatikanaji wao wa watoto. Yaani wana shida sana na namna kuweza kupata watoto kwa sababu tu wana shida kwenye upande wa via vya uzazi. Hii ni kinamba. Lakini vile vile wao wenye herufi ya M na A wana shida mara nyingi ya mguu wao. Yaani mguu mmoja huwa una asili sana ya kuuma mara kwa mara. Lakini vile vile hawa wenye herufi ya A na M wana shida ya kutokupata choo vizuri. Wana shida ya kutokupata choo vizuri. Lakini vile vile hawa watu tunazungumzia tena wana shida ya maumivu ya kichwa mara kwa mara, kwa sababu mara nyingi wanakuwa na ujazo mwingi wa damu. Lakini vile vile mara nyingi wenye herufi ya A na M wa damu yao inakuwa na group O. Mara nyingi yenye herufi ya A na M mara nyingi group O inakuwa ni group O. Group O kitaalamu wanaita ordinary group, wanasema ordinary blood group. Ni grupu ambalo linachukua nafasi zote za grupu zingine.
Na hawa watu mara nyingi huwa hawaumwi mara kwa mara, na wanapokuja kuumwa huwa wanaumwa kweli kweli, na wanapoumwa mara nyingi wanahitajika wapate msaada wa nguvu ili kuweza kuondoa changamoto hizo. Kutokana na hilo, mti wa mkuyu una nafasi kubwa kwenda kuondoa changamoto ambazo watu wengi ukiingia kwenye mwili unakuwa ni sugu. Huu mmea una nafasi kubwa kwenda kuondoa shida sugu sugu ambazo watu ambao wanakabiliana nayo. Kutokana na hilo, labda nikueleze tu kwamba mkuyu unaweza kutumia kwenye upande wa majani, unaweza kutumia zile mbegu zake. Mkuyu una asili ya kutoa mbegu. Mbegu zake zinakuwa zinaiva, muda mwingine zinakuwa nyeusi na nyingine zinakuwa nyekundu, inategemea mahala ambapo ulipo. Lakini pia unaweza kutumia majani yake, unaweza kutumia mbegu zake, unaweza kutumia magome yake, unaweza kutumia mizizi yake. Kwa wale kina mama ambao wana shida ya uzazi, watumie mizizi yake. Mizizi yake wakati vipande vidogo vidogo, kisha wachemshe, watakunywa asubuhi na jioni. Ni vyema wakati wanachemsha wanaweza kuweka ubani ama wakachemsha kwenye nyama ya mkuku tunazungumzia. Akinywa huyu ambaye anahitaji mtoto, muda si mrefu ana uwezo mkubwa kuweza kupata mtoto. Lakini vile vile wale kina baba ambao wana changamoto na upande wa pia vile vile uzazi, hiyo mizizi nayo wanaweza kutumia, nayo inaondoa changamoto hizo. Lakini wale wengi ambao wana tatizo la maumivu ya viungo vya mwili, watumie magome yao, yale magome wachukue wakati vipande vidogo vidogo, kisha watengeneze unga wake, wanaweza wakachanganya mafuta wakachua ama wakaweka kwenye maji yakaoga. Lakini vile vile wakatumia ule unga kunywa kwenye uji, nayo inaondoa maumivu yale ambao wanasumbuliwa hao wenye tuliowazungumzia wenye herufi hizo. Lakini vile vile majani yake, wale ambao wanasumbuliwa na tatizo la kisukari, majani yake yanasaidia sana kuondoa kudhibiti shida ya sukari, lakini vile vile inasaidia kuondoa homa za wakati, yani homa ya vipindi. Kuna mtu anaamka asubuhi anaoma, lakini ikifika saa 4 homa imeisha. Ikifika saa 11 anaoma, ikifika saa 3 usiku homa imeisha. Ni homa ya vipindi. Tumia majani yake, yachume majani ya kutosha, kisha weke kwenye sufuria, tengeneza nyungu. Nazungumza nyungu ama tunazungumza kama vile sauna. Unachemsha, unajifunika na kitu kizito, jasho likitoka homa inakuwa imekatika. Lakini vile vile majani yana nafasi kubwa kuweza kuondoa shida ya malaria. Wale wengi ambao wana tatizo la malaria ama typhoid, ni mujarabu sana kuondoa changamoto hizo. Na hakika kwamba wewe ambaye hujaelewa na huu mkuyu hujaelewa, bahati nzuri unapita mbele yako, na hakika kwamba utapata suluhisho la kutosha pale tu utakaponiuliza, utakaponipigia. Na mmea mimi ndio niliyotaja kukuelezea wewe ambaye unaangalia. Ukiwa una changamoto zozote, hujaelewa vyovyote, nipigie ili niweze kujibu, kwa sababu mimi ndio nimeleta hii mada. Sio kama umesikiza mada kwangu afu unaenda unamuuliza mtu mwingine, hautotenda haki. Na inawezekana kabisa huyo utakaenda kumuuliza hata kujibu sawa sawa, kwa sababu hajaelewa somo ambalo mimi nimelitoa. Kwa hiyo umeangalia somo kamili, haujaelewa vizuri, nipigie simu. Namba yangu ni 0745 900 600. Lakini pia unaweza kuingia kwenye Facebook ama Instagram, andika Mtaalamu Mandai, niulize swali lolote. Lakini vile vile unaweza ukaja kituoni kwangu, napatikana maeneo ya Ukonga Mongola Ndege, ndio napopatikana. Panda gari ya Gongo la Mboto, shuka kituo kipi ama Mombasa ama Darajani kama unatokea Segerea. Baada ya kushuka nipigie simu au madereva wa bodaboda nipeleke kwa Mtaalamu Mandai, watakuleta na tutaonana, utaniuliza maswali yako yote, nitakujibu kutokana na taaluma niliyokuwa nayo, kutokana na namna ambavyo nimetoa namna fundisho la mmea. Nikuhakikishe tu kwamba mmea ambao unatoa maajabu makubwa kwa wale ambao wenye changamoto mbalimbali. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, Mtaalamu Mandai. Kama una changamoto zozote basi nipigie simu kama nilivyokueleza namba yangu hiyo. Lakini pia ili uweze kupata kipindi hichi kwa haraka zaidi, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment ili uweze kupata vipindi vingi ambavyo tumeviandaa kwa kila siku, na hakika utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamepata darasa zuri, lakini vile vile wamepata elimu kubwa. Nikutakia siku njema, lakini pia nikutakia afya njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.